Kuna kitu kimoja, kwa mfano kama ukisoma kwenye zile stadi za maisha, kuna moja kati ya kipengele kinaitwa self awareness, au tunasema kwamba kujitambua. Umeona eh? Na kwa wale ambao kidogo wamehudhuria katika hili somo la stadi za maisha, unaweza ukaulizwa kama wewe ukiwa kama kijana na ukafanywa kwamba ni bidhaa ya sokoni, unaweza ukajiweka katika kundi gani la bidhaa? Yaani kwamba ndio umeingia sokoni, kwamba wewe ndio kijana miongoni, kama ni nyanya, kitunguu, ni fenesi, ni nazi, kwamba wewe kijana utajiweka kwenye upande wa bidhaa gani? Sawa bwana, utajiweka kwenye bidhaa ya nyanya ambaye muda wake inaweza ikadumu kwa muda mchache, au utajiweka katika bidhaa ya nazi ambayo itakaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Hilo ni swali ambalo unaweza ukaendelea kujiuliza hapo ulipo. Lakini tunapozungumzia unga wa ngano, ni moja kati ya bidhaa ambayo thamani yake inaweza ikaongezeka kulingana na product ambayo inakwenda kutoa. Yaani unaweza ukaanza kama unga, lakini sasa unapoutohoa ule unga unaenda kuwa vitu vingine vya zaidi. Kwa mfano, unga unaweza ukabadilika ukaja kuwa chapati, unga unaweza ukabadilika ukaja kuwa mandazi, unga unaweza ukabadilishwa na ukaja kuwa mkate, lakini pia unga unaweza ukabadilika na ukaja kuwa keki na kadhalika. Sasa kwa nini nazungumza hivyo? Yote kwa yote, nataka utambue thamani yako wewe kijana ambao unanisikiliza kwa sasa, kwa sababu kijana wanasema ni taifa la sasa, eh? Zamani tulikuwa tunasemaga kwamba ni taifa la kesho, lakini sasa hivi tunasema kwamba kijana ni taifa la sasa, kwa sababu kuna kila sababu ya kijana kuweza kupata mwamko pamoja na mwendelezo wa maisha yake. Sasa kuna habari njema ambayo nataka niwaambie ni kwamba hii ni kwa vijana na wajasiriamali. MSIRI na Wana Foundation wao bwana wanakuletea MSIRI na Wana Conference 2025 ambayo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 3 2025 katika ukumbi wa Millennium Tower, Dar es Salaam mjini pale. Na habari njema zaidi ni kwamba Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, ndiye atakuwa mgeni rasmi. Sasa kwenye mkutano huu bwana, kuna mada mbalimbali ambazo zitajadiliwa, na moja kati ya mada ni fursa za uwekezaji kwa vijana. Lakini mbili ni mikakati ya serikali katika kuwawezesha kifedha vijana. Lakini kingine ni ubunifu wa biashara na maendeleo ya uchumi. Sasa kutakuwa na watu wengi tu ambao watahudhuria, kutakuwa na Wazungumzaji mahiri. Kwa mfano atakuwepo injinia Kabenda Balete, Mc Luvanda, Kelvin Kabeje, Neema Kaniki, Mchungaji Hananja, Cassy Pol, lakini pia Marifa The Big Thinker. Sasa mkutano huu utawakutanisha vijana zaidi ya 500, lakini pia wataalamu wa sekta za fedha na biashara, wajasiriamali na wasanii wa burudani wengi watakuwepo pia. Kwa hiyo usikose, na kumbuka kwamba kiingilio ni bure, hakuna kiingilio. Hii ndio maana tunasema kwamba ni fursa na wana, ni fursa ambayo vijana wameletewa kupitia foundation ya MSIRI na Wana Foundation, ambayo kiukweli anabidi apewe pongezi nyingi sana na support asapotiwe, kwa sababu amechungulia fursa kwa ajili ya kuweza kuwawezesha vijana. Kwa nini nilizungumzia kuhusiana na unga wa ngano? Kijana wewe ndo maamuzi unayo ya kuamua kwamba wewe uweje, uendelee kuwa mandazi au ujikonvati uende kuwa mkate au uende ukawe chapati au uende ukawe keki. Yani wewe ndo kazi kwako kujiongeza thamani. Sasa ili uweze kuwa mzuri katika kujiongeza huku thamani ukiwa kama unga wa ngano, ni vyema ukahudhuria katika MSIRI na Wana Conference hiyo tarehe 1 mwezi Machi 2025 pale Millennium Tower katika ukumbi wa PSSF. Kwa hiyo na usisahau kwamba kiingilio ni bure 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 kabisa. Sasa najaribu kumcheki MSIRI na Wana mwenyewe niweze kuzungumza naye aweze akatuambia hali ikoje na nini ambacho kinaendelea, lakini yeye kwa sababu ndio founder na CEO anaweza akatuambia nini ambacho kimepelekea paka akaamua kuja na hii conference, MSIRI na Wana Conference.
Watu wanakufahamu kama Msiri na Wana, lakini sijajua kama unafahamika kwa jina lingine.
Hivyo hivyo watu wanavyonifahamu, wananifahamu kama Msiri Grain au brand ya Msiri na Wana, na huu ndio mchongo wa wana, na mwana nilikuwa na mchongo.
Hivi hata mimi naweza nikawa ni mwana eh?
Mwana ni yule kijana ambaye anatumia fursa ambazo serikali inapambana kila siku kuziweka. Tumetengenezewa mabarabara, viwanda vinaongezeka. Tumemwona Mheshimiwa RC Makonda akisapoti vijana ambao wajasiriamali, kwa sababu tunaamini kila mtu kwenye ulimwengu ameletwa duniani kwa sababu maalum. Hiyo ya kwanza. Lakini tunaamini taifa hili linajengwa na vijana, na vijana tuna lugha zetu. Ndio maana Arusha kuna wadudu. Kwa kama mtu akiona kwa hao wadudu nguvu kazi, anaweza akatengeneza opportunity ya fashion, akatengeneza opportunity ya wao kuingiza fedha kwa njia ya halali, basi wanakuwa ni mwana. Kwa mwana ni kijana mpambanaji, mwana ni kijana ambaye anajua lengo hasa la yeye kuwepo duniani. Kwa hiyo kama wewe semi sasa hivi ni mtangazaji, na maana ni mwana ambaye una identity. Ukitaka kumtaja Simio, unajua kabisa ni mtangazaji wa Radio 5. Kwa hiyo hiyo identity yako umeipambaniaje? Sasa mwana ndio yule mtu anayepambania ndoto zake, na sisi tuna support kwa kila mwana ambaye anaonyesha juhudi za kupambana. Hakuna mwana akawa mzee. Mzee ina maana huwezi chochote, mtoto huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo mwana bado ni nguvu kazi. Kwa tuna lugha yetu sisi ya kuongea kwa ajili ya maendeleo, tusiongee lugha yetu kwa ajili ya kuleta vitu ambavyo visivyofaa kwenye jamii.
Tuna lugha yetu kwa ajili ya kuongelea maendeleo. Nilikuwa nikimfananisha huyu mwana au kijana wakati nazungumza na unga wa ngano. Unajua unga wa ngano ukiwa kama unga unaweza ukawa thamani yake haitambuliki, lakini ule unga wa ngano unaweza ukajitohoa kwa aina tofauti. Ule unga wa ngano unaweza ukatengeneza mandazi, ule unga wa ngano unaweza ukatengeneza chapati, ule unga wa ngano unaweza ukatengeneza mkate, unaweza ukatengeneza keki. Kwa hiyo nikamchukulia kijana kama ni unga wa ngano, lakini anapojitambua sasa na kuweza kupata mchongo kama jinsi mchongo unavyokuja, akapata package, anaweza akatoka katika kuwa unga wa ngano akawa mandazi, na maana ameongeza thamani.
Anajipa package
Anaweza akawa yes, hapo ameongeza thamani.
au akawa chapati.
Kwa hiyo nikamwambia ili uweze kujitambua na kuweza kutoka kuwa unga wa ngano ni kuhudhuria katika hii conference. Nini ambacho umekichungulia Msiri na Wana mpaka ukaleta hii kitu?
Nimekichungulia kwa sababu mama anahitaji support, serikali inahitaji sisi vijana tufanye kitu kwa ajili ya serikali, kwa sababu wao wameshafanya kila kitu kwa ajili yetu. Unaona Simiyu, tumekutana Dodoma, eh? Ulitumia muda gani kufika Dodoma, Arusha tu Dodoma?
Ni muda mchache sana.
Muda mchache, lakini tofauti na miaka 10 ya nyuma, au sio bana? Kwa na sisi tunaitumiaje huo muda mchache kuleta maendeleo? Kama nina uwezo mimi kuamka Dar es Salaam hapa asubuhi, Arusha nikawa jioni au baada ya masaa kadhaa, natumiaje fursa hiyo? Ya kwanza. Kwa hiyo cha pili ni kuja kuchungulia kwamba vijana tuna nguvu ya kulijenga hili taifa. Tuache siasa pembeni, tuangalie maisha yetu kwamba tunaweza kufanya nini, tumekosa nini? Tunakosa maarifa na taarifa. Kwa hiyo sio kwamba tunashindwa kuibadilisha nchi yetu, sio kwamba tunashindwa kubadilisha Arusha, sio kwamba tunashindwa kubadilisha Dar es Salaam. Ni kwa sababu tumejinyima uhuru wa kufikiri nje ya box. Kwa hiyo sasa nilichokuamua kuichungulia, hatutaki kushikiana fimbo kuambia watu twendeni tukafanye kazi, lakini nataka kumuonyesha mtu kwamba unamuona Mlokozi huyu hapa, kitajiri, kila mtu anampenda, hadi serikali inamfahamu, yeah. Mtu muulize amefikaje fikaje, alizaliwa hivi hivi au kwa unakutana na historia ya Mlokozi pale, anakuambia yeye alianza katika situation kama hiyo ya kwako, tena hiyo ya kwako ina afadhali, ila aliamua kutoka nje ya box, nje ya mstari ili akamilishe ndoto zake. Sasa wewe unafeli nini? Kwa hiyo nimeamua kuwakutanisha vijana kwanza wajasiriamali wadogo wadogo ambao jamii inawezekana ikamdharau sana muuza machungwa, ikamdharau sana muuza ndizi, ikamdharau sana muuza maji, lakini huyo kwa siku anaingiza fedha nyingi. Kama anaingiza 20,000, 30,000, ina maana akaweza kuichanganua akili yake kupata nini? Kupata mtaji. Je, anaendelezwaje? Kwa sababu elimu ya fedha haiko darasani.
Elimu ya fedha iko mtaani ambao unaipata unaenda kuishi kwenye uhalisia. Kwa hiyo mimi nilivyochungulia fursa kwamba vijana wengi hatuna maarifa, ingawa tuna uwezo wa kutafuta fedha. Tunapata fedha lakini hatuna elimu ya kusimamia fedha. Tunafanya biashara kimemko lakini hatuna elimu ya kwenye biashara. Kila pati kwenye haya maisha, kwenye hizi kazi ambazo tunazozifanya ina changamoto zake na tunatakiwa tuzi experience. Leo semi nikija hapo kutaka kuwa mtangazaji, wewe umejitengeneza zaidi ya miaka 10 nyuma. Sasa na mimi nataka niwe kama wewe, lakini wewe ni mtu ambaye umejitengeneza miaka 10 nyuma. Kwa hiyo tunakuwa tunashindwa kufuata zile principle. Kwa hiyo nikagundua kwamba sio kwamba hatuna uwezo, kwamba hakuna kijana ambaye anaweza akasimama tukaongea ama akaongea na vijana wenzake kwa lugha ya kimaendeleo pasipokuwa na siasa. Tumeona wasanii wa Bongo Flava wakiwa wana nguvu ya ushawishi, lakini tumeona pia kuna vijana wakipata nafasi ya kufanya vipindi redioni wanazungumza maisha ya watu ambao kwenye jamii haisaidii chochote. Let's say msanii fulani kanunua kitu fulani, jamii yako inafaidika nini? Vijana wenzako wanafaidika nini? Kwa hiyo mimi nikaona hapana, tuitane sasa vijana sisi wote wajasiriamali, tumuite mheshimiwa waziri, tuwaite na wafanyabiashara wakubwa, tukae nao chini, kwa sababu hakuna biashara kubwa wala biashara ndogo, kuna biashara yenye mtaji mdogo. Sasa tunaendelezaje? Tunafanyaje? Nani ana jukumu la kusimamia biashara yake? Nani ana jukumu la kufanya maendeleo yake? Kwa hiyo ndo maana nikaamua kuleta kwamba sisi tunatakiwa tuwe na kikao, yani wana wote. Ni unapokuwa mwana ni mtu ambaye umejiajiri, unapokuwa mwana ni mtu ambaye unachangia pato la taifa lako na wewe kwa maisha yako. Kwa hiyo tunakuja tunakutana ukiwa na kitu mkononi. Ndio maana hata Musa alipoomba msaada kwa Mungu, Mungu alimwambia una nini mkononi? Sasa unahitaji serikali ikusaidie, wewe unafanya nini? Kwa hiyo mimi dhumuni la hii platform ni kuwaleta vijana wapambanaji, wajasiriamali, umeona, sehemu moja, alafu kila mtu akapata sasa elimu. Ndio maana umeona katika huo mkutano naweza nikasema kuna wazungumzaji kama Mc Luvanda, kama Mwalimu Hananja, Engineer Kabenda ambaye ni mtaalamu wa mambo ya kifedha, si ndio? Tuna wageni waalikwa, ambapo na hiyo semina nadhani imekuwa ni surprise kwa vijana wenzangu wengi, kwa sababu semina kama hizo watu wanalipia hela nyingi, lakini siwezi kwenda kumchaji mtu muuza machungwa anahitaji elimu.
Yeah, sure.
Kwanza kathubutu kuuza machungwa ni ujasiri kijana, alafu anahitaji elimu ili kesho na kesho kutwa awe anauza machungwa kwa kiwango cha juu na aiboreshe biashara yake. Umwambie toa 30,000 uje kwenye semina. Sasa hiyo 30,000 kaona sio kweli, tutengeneze kwanza misingi, tuwaite hao watu wapate elimu. Kwa ndio maana nikafanya bure, na namshukuru sana David Mlokozi ameweza kudonate kuhakikisha hichi kitu kinaenda. Kina Jafet Makau, rais wa Fountain Gate, pia ameweza kusupport kwa kadri ambavyo anavyoweza, naye pia atakuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mwitikio umekuwa mkubwa na viongozi mbalimbali wa serikali nimeona the way ambavyo wakipush ili jambo liende. Kwa hiyo bado pia tunatoa nafasi, tunashukuru pia Radio 5 mmekuwa wadhamini, umeona, kuhakikisha hizi taarifa zinawafikia vijana. Lakini pia mtu yoyote ambaye ataona ni fursa pale, kwa sababu tunatarajia kuwa na vijana kama 1500 pale Millennium Tower Makumbusho, umeona. Kwa hiyo ni sehemu ya fursa, unaweza kuja kuitumia hiyo, umeona. Na makampuni mengine, mataasisi mengine, kama wanaona kwamba ni sehemu sasa ya kuja kusupport, milango iko wazi, umeona. Nadhani hata namba zetu za simu tumeziweka mitandaoni kwa ajili ya mawasiliano, na ni tarehe 1 Machi, ni Jumamosi, kuanzia saa 6 mpaka saa 12. Lakini itoshe kusema kwamba kutakuwa na burudani ya muziki, kwa sababu huwezi kumweka mtu kuanzia saa 6 mpaka saa 12 akawa anasikiliza tu, kichwa kitachoka. Kwa hiyo ina maana kutakuwa kuna burudani ya muziki, kutakuwa kuna wachekeshaji hapa na pale, yani itakuwa ni tukio la kihistoria na litakuwa lina mwendelezo kadri ambavyo vijana wenzangu watakavyolipokea kwa ukubwa ule.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo by the next mtu akisikia kuna MSIRI na WANA Conference anajua kweli hii ni fursa, inabidi niipate. Lakini faida nyingine pia tunatengeneza connection, umeona, kwa sababu huwezi kusurvive ama kufanikiwa kama hauna mtu ambaye anayekujua.
Msiri
Na unajuanaje na watu? Kwa hiyo sehemu kama zile unajuana na watu tofauti tofauti, umeona, na mambo mengine yanaweza kuendelea na ikawa ni rahisi katika kupiga hatua kwenye biashara na Maendeleo yako kiujumla. Kwa hiyo ndio MSIRI na Wana.
Okay. MSIRI na Wana tunaamini ya kwamba vijana ambao ni wanufaika wako Tanzania nzima, na hii conference inafanyika Dar es Salaam. Labda kuna mpango wa hii conference kuweza kufanya movement kutoka Dar es Salaam kwenda katika mikoa mingine?
Kwanza nataka niwaambie huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Na MSIRI na Wana haiambatani na chama chochote cha siasa. Kwa hiyo nikiwa namaanisha kwamba Mwenyezi Mungu akisaidia kuanzia mwezi wa 4 kuna baadhi ya wadau tutakaa nao ili kuhakikisha tunazunguka kwanza Tanzania nzima kuhamasisha watu kujitokeza kwenye uchaguzi na kuhamasisha watu wawe na kichinjio. Kwa hiyo ina maana kila mkoa Mwenyezi Mungu akitubariki tutapokuja lazima tunahakikisha MSIRI na Wana Conference iwepo. Kwa hiyo plani iliyopo ni kutazunguka kila mkoa na kukutana na wajasiriamali na wadau mbalimbali wa biashara, kwa sababu hata serikali tutakuwa tumeisaidia kujua idadi ya vijana wanahitaji nini. Kwa kupitia hizo conference watu wataongea, watu tutapata numbers ili kuweza kusaidia serikali kwamba kwa mfano tumeona kuna mikopo inatokea inatolewa serikalini kwa vijana, lakini swali, je, yule muuza machungwa pale, yule mchoma miogo ambaye kwa siku anaweza kuwa anaingiza 20,000 30,000, ambaye akipata ule mkopo angeweza kulipa kwa urahisi, wanapata? Minong'ono inakuwa ni mingi, lakini msemaji wao ni nani? Kwa hiyo MSIRI na Wana ni sehemu ambayo inakukutanisha na viongozi tofauti tofauti. Mimi ni balozi au MSIRI na Wana ni sehemu ya ubalozi ambao hatutokubali kuona kuna mfanyabiashara mdogo hapewi haki zake na wakati serikali imetoa fungu kwa ajili yake. Sasa serikali haiwezi kufuatilia kila kitu, ingawa ina uwezo kufuatilia kila kitu, lakini nani atamfunga mpaka kikeo? Sijui kama umenielewa.
Yeah.
Ya, kwa hiyo tutafika kila mkoa na Mwenyezi Mungu atapokuja kubariki, na nadhani kila kitu kitaenda sawa. Nadhani na kupitia tunapoelekea uchaguzi, na sisi ni platform ya vijana, tutafika kuhamasishana, kwa sababu tunatakiwa tuhamasishane mambo ya amani, kuepuka maandamano na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu sisi ndio wajenzi wa hili taifa. Kwa kama sisi wajenzi wa hili taifa, ukiachilia mbali, hauwezi ukafanya biashara sehemu ambayo hakuna amani, hauwezi ukafanya biashara sehemu ambayo hakuna utulivu. Kwa hiyo lazima tufikie kila mkoa na tuweze kuongea nao. Kwa hiyo ni platform kama hapo awali nilivyosema kwamba ni platform ya vijana ambao sharti namba moja, kabla wewe kuniambia unafanya nini, moyo wako unajua nini unachokifanya na unafeli wapi. Na ili uweze kufaulu lazima upate maarifa na taarifa. Na hayo unayapata wapi? Kwa hiyo ni sehemu moja kwa. Ni sehemu ya MSIRI na Wana Conference ambao unaweza ukapata kila kitu na ikakusaidia wewe mwenyewe. Ni sasa unamchukua ng'ombe unampeleka mtoni. Kwa swala la kunywa maji ni yeye. Kwa kama mtu anahitaji maendeleo, anahitaji kuona anapiga hatua yeye mwenyewe za kwake binafsi, kwa hiyo anaweza kutujoin pia.
Watu ambao ni uliowataja watakaohudhuria na kuweza kutoa masomo ni watu ambao ni maarufu, ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kutengeneza haswa vijana. Na ukijaribu kuangalia katika hii conference, lengo ni kupata elimu ya fedha, lakini elimu ya mikopo pamoja na kusimamia biashara. Masaa 6 pale Millennium Tower kuanzia saa 6 mpaka saa 12 ni muda mrefu kidogo, hiyo tarehe 1. Umetoa fursa pia kwa wajasiriamali kwa ajili ya kuweza kufanya display ya bidhaa zao na utaratibu labda ukoje, ili basi kuna kijana ambaye hakuanza biashara kabisa lakini atakuwepo katika hiyo conference anaweza kujifunza kitu kutoka kwa wajasiriamali watakao kuwepo.
Yeah, kuna aina tatu ya ushiriki. Aina ya kwanza ya mshiriki ni mwananchi ambaye ni mjasiriamali kuja kupata elimu. Umeona, huyo ni bure kabisa na hatutomchaji chochote, yaani yeye aje achukue elimu akaifanyie kazi. Aina ya pili ya mshiriki ni yule ambaye ataparticipate kama sponsor na kuna package. Sasa hao ndio natakiwa tunaongea nao kabla. Umeona? Ehe, ina maana yeye anakuja kuparticipate kama sponsor, so kuna makubaliano ya namna ya kupromote hiyo kitu yake kwa ajili ya kuwafikia hao wajasiriamali 1500 vijana. Umeona? Na nadhani ziko aina hizo mbili. Aina ya kwanza ni ushiriki kama mshiriki wa kawaida, lakini aina ya pili ni Ni kama sponsor. Kwa hiyo utatoa aina gani ya sponsor, utatoa huduma ama utawezesha jambo fulani likae sawa, hiyo inakuwa ni moja ya makubaliano na management. Kwa nadhani iko hivyo. So mtu anahitaji kuja kufanya display ya bidhaa zake. Kwa mfano labda niwape kodi moja ambayo nadhani Radio 5 tunawasikia Dar es Salaam na mnasikika vizuri, na ni radio ambayo inasupport vijana wajasiriamali. Pale tunakusanya watu 1500 kuanzia saa 6 mpaka saa 12. Lakini tulikuwa tunategemea kwa mfano labda dada yetu Shilole ambaye anauza chakula, tunaona kuna watu wengine ambao sio Shilole, tumemtolea mfano kwa sababu watu wengi wanamfahamu.
Yeye ndo maarufu kwa msosi.
Na ndo maarufu akina dada Aisha Buheti pia. Lakini kuna yule mtu mwingine yuko nyumbani ama ana uwezo mzuri wa kupika chakula. Watu 1500 kuwaweka masaa 5 au masaa 6, kwa mtu mwenye jicho la fursa ya biashara anaweza akaona kabisa hapo naweza nikafanya kitu.
Sure.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo mtu anatakiwa aangalie kitu kingine kwa maana nyingine, ndio maana nikasema ni sehemu ya fursa, kwa sababu unapopata watu 1500 wewe unawatumiaje wale watu kama mfanyabiashara? Kama una idea unawatumiaje wale watu? Unashindwa kununua bites ukaleta pale kuja kuwauzia watu kwa utaratibu, lakini ukapewa tu utaratibu utaka hapa. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara jibu lako ni kwamba wapo na tunawahitaji sana kwa ajili ya kuleta matangazo yao ama kwa ajili ya kunadi biashara zao. Watu wa mabenki pia tunawahitaji sana kwa sababu wanahitaji pia kutoa elimu hiyo, na watu wengine wanahitaji kufungua accounts. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo tunaweza tukapata jibu pale. Kwa mfano unaweza kukuta ni muuza vitumbua anaingiza 30,000 kwa siku, lakini hana sifa za kukopeshwa benki, hana sifa za kupewa mtaji benki. Tunafanyaje na wakati huyo mtu anazalisha kila siku? Kwa hiyo na vigezo maybe hana vya kwenda kuchukua mkopo, tunafanyaje? Kwa hiyo sisi kwa pamoja pale kikao ndio kitaamuru. Umeona bwana, sasa hivi tunatakiwa tuishi hapa. Tukiwa na umoja huo, basi kila kitu kitaenda sawa nadhani.
Neno lako la mwisho, Msiri na Wana, kwa vijana ambao wanasubiri serikali wafanyie, serikali imeshafanya yake, lakini wanasubiri waje wajaziwe fedha mfukoni, nini ambacho unawaambia?
Okay, asante sana. Kwa kijana mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Kwanza sisi wote ni vijana. Unajua mimi nina miaka 32 sasa hivi. Yaani ukiangalia miaka yangu na generation tuliokuwa nao, nina room ya kufanya vitu vingi vya kipuuzi kwa sababu mtandao unanidai, lifestyle unanidai na umri unanidai kufanya vitu ambavyo vinaweza kuja kuharibu kesho yangu. Kwa hiyo wewe ambao unaisubiria serikali kufanyie kitu, umeona, jiulize tu swali moja, wewe umeifanyia nini? Achana kuifanyia, mimi sitaki hata uifanyie kitu chochote serikali. Umefanya nini kwa ajili ya maisha yako? Umefanya nini kwa ajili ya wazazi wako? Umefanya nini kwa ajili ya familia ambayo unaitengeneza? Na nisikufiche kitu ndugu yangu, umri ukifika sehemu inahitajika hela tu. Haihitajiki wewe una six pack, haihitajiki wewe una bridge, haihitajiki wewe una rasta.
Sure.
Yaani kama umeoa mke wako anataka
Au uwe na sauti nzito kama ya Semio.
yaani hata wewe na sauti nzito, wadada watakupenda kweli, lakini dada mwisho wa siku asubuhi anatakiwa umpe hela nauli arudi nyumbani. Sio story tena. Kodi ikifika mwenye nyumba anataka hela yake ya kodi, sio wewe mimi mtangazaji Radio 5 na nini. Lakini sasa hiyo yote unaweza ukaibalance kwa kutambua nini ambacho unachotaka kufanya na ujue nini unachoenda kufanya. Kwa hiyo kabla ya kuja Millennium Tower, jua unataka nini kwanza. Kwa kama ukitaka fursa utaipata. Kama ukitaka chochote, yani dunia inakupa chochote unachokitaka. Kwa hiyo mimi ni kushauri kijana wa sasa hivi, maisha ni wewe. Leo hii sio issue sana kwa sababu tulishaiona, tunaongea hivi kwenye radio. Kesho ndio kipengele, tujui tutakuwaje. Kwa hiyo unaweza ukajiandaa kwa ajili ya kesho ili isiwe mtihani sana, kwa sababu kila mtu yuko busy na mambo yake. Mtu hawezi kuacha mambo yake akashughulikia jambo lako. Kwa hiyo kama utajiandaa kushinda, hakuna mtu anaweza kukupa ushindi. Asante sana.
Bwana, nambari za simu kwa watu ambao wanakusikiliza au kwa wana ambao wanasikiliza sasa hivi wanataka kuwasiliana na wewe kwa ajili ya kuweza kuwapa code zaidi au kuwafungulia code.
Sawa. Namba yangu mimi ni moja, na hiyo ya ofisi sometimes, kwa sababu mimi ndio balozi wa wana. Kwa hiyo nimekuwa kama rais wa wana, kwa hiyo lazima nisikilize pia watu wanasemaje, wanataka nini, tuweze kuwafikia. Namba yangu ni 0679 66 46 53. Narudia tena 0679 66 46 53. Hiyo namba ukinicheki WhatsApp inakuletea ujumbe, inakupeleka moja kwa moja kwenye grupu, unakuwa ni member.
Lakini pia unaweza ukanitumia message, nitakujibu. Kwa wawekezaji, kwa watu wenye biashara zao Dar es Salaam, nadhani tunasikilizana vizuri, au sio bana? Ya mtu anaweza akanicheki tukaconfirm na mambo mengine yataenda. Na nadhani tarehe 1 itakuwa ni siku ya wana duniani. Tutahakikisha kabisa Mheshimiwa Rais anapongeza kwa umoja wetu na watu kufuata fursa. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais yupo kwa ajili yetu, serikali ipo kwa ajili yetu, au sio bana? Sisi ndio wananchi, yani sisi ndio mabosi wao. Sisi ndio tunaweza tukaamua. Kwa hiyo na sisi tuonyeshe umoja kwamba tuko pamoja na wao. Tuleteni maendeleo, barabara zimekuwa bora. Ukija Dar es Salaam, nadhani mara mwisho kuja Dar es Salaam kama sio mwaka jana, lakini sasa hivi ukija unaweza ukapotea, utanipigia simu nianze kuelekeza mitaa. Hiyo yote ni maendeleo.
Hapa ni wapi bwana, sipaelewi.
Hayo yote ni maendeleo. Kwa hiyo jamani, tuwekeni siasa pembeni, tujenge taifa hili la Tanzania, na wajenzi wa hili taifa ni sisi vijana. Mimi nimemaliza.
Bwana, shukran sana MSIRI na Wana.
Asante sana Simiyu, wape hai sana wadudu. Mwambie tena wadudu ndio tunawahitaji sana, kwa sababu wao wana kitu. Wana kitu kwa ajili ya hili taifa.
Bwana, pamoja sana Msiri.
Asante sana boss.
Haya. Bwana, sawa, huyo ni MSIRI na Wana kama alivyokuwa anazungumza. Naamini ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 3, tunasema Machi 2025, pale Millennium Tower, ukumbi wa PSSF, hapatakuwa panatosha kwa sababu vijana watakuwa ni wa kutosha. Changamkia fursa hiyo. Nambari ndio kama hizo amekutajia ni 0679 66 4653, 0679 66 4653. Radio 5 kama wadhamini tutakuwepo pia kwa ajili ya kuweza kumsapoti mwana, kwa sababu hata sisi ni wana. Hii ni Good Morning Tanzania. Mimi naitwa Nkosonyo Joram Sumari pamoja na Baba J. Tuko paka 4 kamili za asubuhi, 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 asubuhi.